أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumezungumza kwa kirefu sana katika darsa zetu kuhusu mafanikio na faraja katika maisha ya binadamu. Leo tutaweka kituo katika mfululizo wa darsa zetu hizo na hatimaye kuhamia katika masala ya kiakhlaqi. Lakini lengo letu si kuzungumza masala ya kiakhlaqi yanayomhusu mtu binafsi, mtu mmoja mmoja. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba mimbari ya Kiislamu imekuwa mara nyingi sana ikilenga kuzungumzia maadili na tabia njema kwa mtu mmoja mmoja. Sasa tumeonelea kwamba itakuwa ni vyema zaidi tukilizungumza swala hilo hilo, lakini katika levo ya taifa na kimataifa, kuwa tumevaa miwani ya kuyatizamia maadili, lakini tunachokijadili ni dola, ni siasa ya kimataifa, ni sera na mfumo unaotawala maisha ya watu. Huu ni mrengo na mtazamo mwingine kabisa ambao unawahusu sana Waislamu wa leo. Na tuna maana ya kwamba kuna mambo ambayo ni ya kiakhlaki, ya kimaadili, ya tabia njema au tabia mbaya katika jamii zetu, lakini ni mambo yanayotokana na siasa ya dunia, ni mambo yanayotokana na sera inayoendesha uchumi wa dunia. Haya utatuzi wake utakuwa ni kwa kutazama na kumurika kile kinachojiri kimataifa, na hasa tunapofahamu dhana ya utandawazi, namna ambavyo jambo linaweza kufanyika katika magharibi ya ardhi likaathiri mashariki ya ardhi, tena kwa wakati huo huo. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba katika mfululizo huu tutafahamiana vizuri insha Allah. Kuna msemo unaosema fakir alamiya wa'mal mahalliya, think globally act locally. Fikiria kimataifa, lakini unapokuja kutekeleza yale yako ya kimikakati yatekeleze katika levo ya kieneo, eneo unaloishi. Sasa kabla hatujaanza, nitapenda kuuliza maswali ambayo yanaweza kuibua dhana hizi. Tunapozungumza kuhusu uongo, ni tabia mbaya, ni tabia iliyokemewa katika Uislamu, kwamba haifai kwa mu'min kusema uongo, na ni kinyume na maadili sio tu ya Kiislamu bali maadili ya kibinadamu, na Uislamu hauendi kinyume na maadili ya kibinadamu.
Kwa sababu aliyeweka kanuni hizo, aliyeweka maadili hayo ndiye aliyemuumba binadamu. Lakini swali, mimbari zetu zinazungumza kuhusu uongo katika sura ya kimataifa? Mimbari zetu zinazungumza kuhusu uongo katika hatua levo ya dola, kwa maana ya nchi? Vipi dunia leo hii inatumia uongo kufikia malengo yake? Kwa nini iwe tunamzungumzia mtu binafsi ambaye ni mwongo na kukemea tabia zake, lakini hatuzungumzii dola, hatuzungumzii siasa ya ulimwengu na athari za uongo katika jamii ya kibinadamu? Kwa nini tunazungumzia husda katika levo ya mtu mmoja mmoja? Je, dola haliwezi kuwa na husda? Kwani maana ya husda ni nini? Hayo ndiyo mambo ambayo tunalenga kuyatizama, na mara nyingi tunatoa mfano mmoja ambao unaweza kutusaidia kuelewa kwamba tunalenga kuzungumzia nini. Kwamba katika nchi zetu za ulimwengu wa tatu, nchi ambazo ziliwahi kuwa ni makoloni ya nchi nyingine, tunafundishwa kwamba namna gani wale wakoloni walivyoiba mali zetu, walivyotunyanyasa, walivyotubagua, walivyochelewesha maendeleo yetu. Kwa ufupi, si watu wazuri. Lakini wakoloni walikuwa ni watu binafsi au ni nchi au ni dola. Lakini suali la msingi ni kwamba haya anayofundishwa mtoto wetu katika shule zetu kuhusu ubaya wa wakoloni na yale walioyafanya kwetu, ambapo mpaka leo hii tunaishi katika athari za kikoloni katika siasa yetu, katika uchumi wetu, katika maadili yetu. Swali ni kwamba mtoto wa Kiingereza na yeye anafundishwa nini kuhusu historia ya Afrika? Je, anafundishwa kwamba wazee wake walikuja Afrika kuja kutuibia, kutunyanyasa, kutubagua, kutupokonya na kutupora mali zetu? Mtoto wa Kiingereza au mtoto wa Kijerumani katika masomo yake ya historia anapofundishwa kuhusu Afrika, hafundishwi kwamba wazee wake, nchi yake ilikwenda kupora na kuiba, bali anafundishwa kwamba walikwenda Afrika kuwastaarabisha Waafrika ambao walikuwa ni washenzi. Kwa hiyo anafundishwa kwamba nchi yake iliwajengea Waafrika barabara, iliwajengea reli, iliwakuta kwamba hawajui kutumia, hawana dawa za kisasa, wanatumia mitishamba, ikawaletea dawa, ikawajengea shule, ikawastaarabisha, walikuwa hawavai sawa sawa, ikawavisha. Kwa hiyo yule mtoto akimaliza kusoma elimu yake anahisi ufahari kwamba wao waliweza kusaidia binadamu wengine. Swali, baina ya Mwafrika anayemfundisha mwanaye na mzungu Mwingereza anayemfundisha mwanaye hayo, ni nani mwongo? Bila shaka we kama Mwafrika utasema wao ndio waongo, walichokifata kwetu ni kuiba, sio kutustaarabisha, hatukuwa washenzi hivyo. Lakini na yeye yule kijana wa Kiingereza anaamini 100% kwamba walikwenda kustaarabisha Waafrika. Ndio maana anasema hivi, kuna haja sasa ya kutizama akhlaq, kutizama tabia na maadili katika levo ya dola, katika levo ya kimataifa, na wala si katika hatua ya mtu mmoja mmoja.
Na ni kwa sababu tumesema kwamba kuna mambo ya kimaadili leo hii duniani yanayomhusu mtu mmoja mmoja, lakini yanatokana na ushawishi wa tabia za madola mbalimbali. Kwa hivyo leo hii kuna aina fulani ya maisha ambayo si ya kiakhlaki, tunahisi kwamba tunalazimika tuishi maisha hayo. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo wa kidunia unaotawala siasa ya dunia, uchumi wa dunia, unaotawala utamaduni wa dunia. Tunalazimika na sisi kuonekana na kufanana hivyo. Kwa hiyo kuna haja ya kujadili hayo. Kwa mfano, kuna haja ya kutizama uhusiano baina ya siasa na akhlaqi. Je, hakuna uhusiano baina ya akhlaqi na siasa? Kama dunia imejengeka katika misingi ya kwamba ili uwe mwanasiasa mzuri lazima uweke maadili na tabia njema pembeni. Kwa hivyo swala hilo linatuhusu sana kulizungumza. Na Uislamu unasema nini? Suala ni kwamba je, hakuna uhusiano baina ya uchumi na maadili? Ikiwa kuna uchumi ambao hauamini juu ya maadili, bali unaamini kwamba katika masala ya kiuchumi kinachotizama ni maslahi tu, hapatizami masala ya maadili na tabia njema, ndipo pakasemwa kwamba hakuna rafiki wa kudumu wala hakuna adui wa kudumu, bali kuna maslahi ya kudumu, kwa sababu kuna mfumo ambao unataka kutuvalisha miwani ya kuona kwamba penye maslahi hapana maadili, kinachotizamwa ni yale maslahi. Penye maslahi hapana urafiki. Kama rafiki yako anaweza kufikia mahala akatishia maslahi yako, ule urafiki na ufe. Suali jingine, je, masala ya amani na utulivu hayana uhusiano na maadili? Kama yana uhusiano na maadili, Uislamu unasema nini? Kutokwepo kwa usalama na amani si zao la kuvunjika kwa maadili? Je, unatizama amani katika level gani? Ya eneo unaloishi tu, au la nchi unayoishi, au la ulimwengu kwa ujumla? Je, vita vilivyoanzishwa duniani vilikuwa kwa ajili ya maadili au vilijengeka kutokana na misingi ambayo si ya kimaadili, si ya kiutu? Hilo nalo ni muhimu sana kutazama. Kwa hivyo mimbari ya Waislamu badala ya kujadili tu akhlaki kwa mtu binafsi, palitakiwa wamurike akhlaki na uchumi wa dunia, akhlaki na siasa ya dunia, akhlaki lakini vile vile na amani na usalama duniani. Kwa hivyo tutakuja kuona kwamba umaskini huu ni zao la kutokuwepo na maadili na tabia njema katika maisha ya binadamu. Suala la mazingira. Je, umejaribu kujiuliza kwamba suala la kimazingira lina uhusiano gani na akhlaqi? Sehemu kubwa ya suala la mazingira linahusu maadili na tabia za mtu. Suluhisho la matatizo ya kimazingira duniani limo katika tabia ya watu, maadili ya watu. Kwa hivyo utakapofahamu uhusiano uliopo baina ya uharibifu wa mazingira na maadili ya mtu, ndipo utakapofahamu kwamba tatizo la kimazingira ni tatizo la kimaadili. Na pindi ambapo binadamu wataweza kupata suluhisho la kimaadili, wataweza kutatua matatizo ya uharibifu wa mazingira. Masala ya kifamilia, masala ya kijamii, sawa sawa ni migogoro inayochangia kuvunjika kwa familia, kuzidi kwa talaka katika jamii.
Ni suala la kimaadili, ni suala la kiakhlaqi. Kwa hivyo kule kutoweka kwa maadili ndiko ambako kunasaidia, kunachangia kuvunjika kwa ndoa katika jamii zetu. Lakini jambo jingine ni kwamba kuna mchango kiasi gani wa kimataifa, wa sera za kimataifa katika kuvunja familia zetu na kufanya katika baadhi ya jamii kwamba kile kiwango cha ndoa zinazofanyika kwa mwaka kinalingana na kiwango cha talaka zinazotokea katika mwaka. Yaani ndoa na talaka kwa mwaka zikipimwa ni sawa sawa, vile viwango viko sawa sawa. Kama kuna ndoa 50 zinafanyika, basi na talaka 50 zinatokea. Hili ni swala la kimaadili, swala la kiakhlaq, lakini kuna ushawishi gani wa kimataifa unaochangia kuvunjika kwa familia? Na hapa nidokeze tu kidogo, kuna mchango gani wa kimataifa uliochangia zile familia za Kiislamu na familia za Kiafrika ambazo tabia na sura yake ilikuwa ni extended family, ni al-usratul mumtadda, familia pana imekusanya watu wengi, babu, bibi, ami yako, shangazi zako, wote ni familia, kiasi kwamba walimu wa kumfundisha mtoto ndani ya familia kuwa ni wengi, si baba na mama tu, bali shangazi, mjomba, wote ni walimu. Kufikia leo hii sasa tunaelekea katika kitu ambacho pengine watu wengi hawafahamu. Tunaelekea katika kitu kinachoitwa nuclear family, familia ndogo, lakini single parents, familia ambayo inajengwa na upande mmoja wa mzazi. Umewahi kumurika katika jamii zetu kutizama namna ambavyo mjengo wa familia unabadilika? Umewahi kutizama wakina dada ambao hawapendi mume, lakini wana mtoto wanamlea, na akihitajia wa pili anaweza kumpata vile vile, na anachagua kumpa mtoto wa pili, lakini kero ya mume haitaki. Hizi familia zinazojengwa na upande mmoja wa mzazi, kuna tafiti zilizofanyika kuonekana kwamba zinakuwa kiasi gani? Zinakuwa kwa kiasi kikubwa sana, na hasa kama tutakavyoona pindi sauti zilipopazwa za uhuru wa mwanamke na kutoka mwanamke kwa ajili ya kuhudumia masala ya kiuchumi ya baadhi ya jamii, namna ambavyo hilo lilivunja zile familia zetu. Sasa vile vile na yule ambaye ana mke wake hataki kuingiliwa, hataki kutembelewa sana na mjomba wala shangazi, na namna ambavyo nyumba zetu ni kwa ajili ya kuhudumia familia zetu tu, na namna ambavyo serikali zetu sasa zinazungumza kwa nguvu sana kuhusu kujenga nyumba za mayatima, kuhusu kuwepo na nyumba za wazee, kana kwamba wale wazee wamekatikiwa kizazi, wamefikia pale uzeeni, alafu asili yao na kizazi chao kikafa, akabaki mzee peke yake. Kwa nini kuwepo na nyumba za wazee? Hawa wazee hawana watu? Kama hawana watu wenye uhusiano wa damu tu, je, wale ambao angalau walioa katika vizazi vyao hawapo vile vile? Kwa hivyo utayaona haya ni masala ya kiakhlaki, lakini yana athari za kimataifa. Kwa hivyo haya ndio ambayo leo hii tunatoa utangulizi na kusema kwamba lengo letu ni kutaka kuyamulika na kuona kwamba sasa vipi akhlaqi zinaweza kuzungumzwa katika sura ya kimataifa. Kwa hivyo huwezi ukazifahamu akhlaqi za baadhi ya jamii zetu mpaka ufahamu Ule mfumo unaotawala dunia leo hii, ule mfumo unakokota akhlaki gani? Unabeba maadili gani? Unaambatana na mambo gani? Labda nikupe mfano. Tunapozungumza kuhusu uchumi wa kibepari, tunafahamu kwamba riba ni moja katika mihimili ya uchumi wa kibepari. Lakini mimi nakuuliza, nini maana ya riba? Riba ina maana ya kwamba yule mtu mnyonge anapohitajia asipewe bure, lazima achukue kile anachokihitajia, lakini anapolipa alipe na ziada. Kwa hivyo yule mwenye kuhitajia anapokwenda apewe msaada, hupewa msaada, lakini kwa sharti la kwamba alipe na ziada. Ile ziada ina maumivu kwake. Sasa utagundua kwamba ukweli ni kwamba si msaada kwake, bali ni kumtia unyonge zaidi. Leo hii mnasikia matangazo mbalimbali ya minada. Mnada, kampuni fulani imefilisika, au mtu kapokonywa vifaa vyake vya ndani kwa sababu kashindwa kulipa. Na kila tunapoubeba mfumo huu, hiyo minada ya kuwapokonya watu mali zao itaendelea kuwa mingi sana, kwa sababu mfumo huu haumtizami mnyonge kwamba ana haja asaidiwe. Panatizama kwamba madhali ni mnyonge, nawezaje kumnyonya zaidi? Ni kumpa kidogo ili zile nguvu zake anizalishie mimi kwanza kabla hajaizalishia, na akishindwa nachukua na alichokuwa nacho. Kwa hiyo utaliona ni suala ambalo limesimamia katika misingi ya kutokuwa na utu. Sasa akhlaqi au tabia na tabia njema na maadili tabani ni jambo ambalo linamtofautisha binadamu na viumbe wengine. Viumbe wengine hawadaiwi kuwa na tabia njema, kuwa na maadili. Na kawaida akhlaqi au maadili yanagawanyika katika pande mbili. Kuna maadili yanayomhusu mtu binafsi au dola fulani, haya sote tunayafahamu. Lakini kuna maadili mengine yanahusu taaluma ya mtu. Huu ni upande mwingine wa kimaadili. Hapa tunazungumzia kwamba mtu anayeitwa kuwa ni mwalimu, hii ni taaluma, mwalimu. Kuna orodha ya maadili anayotakiwa awe nayo ya kitaaluma. Mtu anapoitwa kuwa ni daktari, kuna orodha ya maadili yanayohusu fani yake hiyo. Ili awe ni daktari mzuri, lazima awe na maadili ya kidaktari. Pengine katika hali ya kawaida yanaweza kutizamwa ni jambo la kawaida, lakini linapomhusu daktari linatizamwa kwamba si swala la kimaadili. Kwa mfano, anapotoa siri za mgonjwa, panasemekana kwamba amevunja miiko ya kimaadili, maadili ya kazi yake. Kwa mfano, mwalimu anapoingia darasani akawa amevaa vibaya au amevaa yeboyebo, wanasema kwamba ni kinyume na maadili ya mwalimu. Kwa hivyo haya ni maadili ya taaluma ya mtu. Mtu anapokuwa ni mwanasheria, mbali na kusoma sheria, anasoma maadili ya mwanasheria. Ili awe mwanasheria mzuri, awe na maadili gani? Vile vile mtu anapoamua kuwa mwanasiasa, anapanda jukwaa la kisiasa, anasoma maadili ya ile fani aliyoichagua. Na fani nyingine zote unazozijua zina maadili yake. Sasa haya maadili vile vile ni ya kumurikwa. Je, siasa ya dunia inatambua vipi kuhusu mwanasiasa mzuri? Yaani, ili uwe mwanasiasa mzuri, Siasa ya dunia inatambua sifa gani zinazomjenga mwanasiasa mzuri aliyefanikiwa. Na pindi kijana anaposoma taaluma hii ili awe mwanasiasa, anasoma mambo gani ya kimaadili yanayoweza kumjenga kuwa mwanasiasa mzuri? Hapa ndipo tutakapofahamu kwamba je, siasa ya dunia ina maadili au haina maadili, na katika taaluma nyingine zote. Kwa mfano, unapozungumza mwanaume kumkagua mwanamke kwa sababu yeye ni daktari, inatizama kwamba ni swala la kawaida. Lakini unapokuja katika Uislamu, je, ni swala la kimaadili? Kwa hivyo lazima tutizame Uislamu unasema nini katika mambo haya. Lakini kwa kumalizia darasa yetu ya leo, tutazungumza kuhusu nadharia zinazojenga akhlaq. Je, kuna nadharia gani ambazo zinategemezwa katika masala ya kiakhlaki? Ni mambo gani ambayo yanapima tabia ili tabia ile iitwe kuwa ni tabia njema? Wewe kama Muislamu leo hii ukiulizwa kipimo cha tabia njema ni nini? Kipimo cha tabia mbaya ni nini? Je, inatosha kusema kwa sababu Mungu kasema hili halifai, kwa hivyo si zuri? Na ukienda mwendo huo huwezi ukawajadili hawa walimwengu katika ile misingi walioijenga. Kwa hivyo katika haya insha Allah leo tumependa kutoa utangulizi tu, lakini katika darasa yetu ijayo kesho insha Allah tutaanza kuyazungumza haya. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.